Naitwa Sleazy Tumeka na wakilisha Kijiwe Namba na ndio imefunguka sasa hizi kwenye tinga lako, au sio bwana, Ujanjani HQ hiyo hapo nakuletea Kijiwe Namba ya TBC2, au sio bwana. Leo moja kwa moja mpaka Mikocheni kupiga story na mwanetu anaitwa Kicheko Mtata, risasi moja iliyobaki, rais wa Uswazi ambaye yalisimama pale kuitetea Uswazi Music Flavor ambao wanasikika kama Singeli, lakini pia kuna muziki mingi sana ambayo ilikuwa ndani ya Uswazi Music Flavor. Unajua nini? Basi leo ndani ya Kijiwe Namba tuko naye humu, tunapiga naye story nyingi nyingi sana kujua namna gani ambapo muziki ulikuwa chini ukanyanyuka, zile story oh Singeli uuni, oh Singeli nini, mwisho wa siku watu wako pale piga mela yao. Sio bana, mimi naitwa Sleazy Tumeka kupitia Kijiwe Namba ya TBC2. Nikukumbushe tu kwamba ni kila siku ya Ijumaa marudio waga ni saa 5, lakini pia Jumanne ni saa 6 mchana, au sio? Lakini Jumamosi ndio waga jambo linakuwa jambo, muda wa saa 1 kamili mpaka saa 2 kamili za usiku, usikose hivyo. Lakini pia kumbuka kabisa kwamba kwenye Tatu za Uswazi unalo jukumu la kuingia kwenye ukurasa wa Instagram pale kama TBC2 online kuchagua goma lako kali la Uswazi unalolikubali, au sio bwana? Lakini pia kwenye page yangu ya Sleazy Tumeka underscore unakombelesha ile kinoma noma hapo Instagram, ni cheki niambie goma gani la Uswazi unalikubali wewe kwenye Tatu za Uswazi, tutalipiga humo humo, au sio? Hii ni Kijiwe Namba TBC2, usitoke. Bana, kama vile ambavyo nimekuambia leo tupo zetu Mikocheni kupiga story na mwanetu anaitwa Kicheko Mtata ambaye ni mshikaji ambaye ameishi katika familia kubwa sana ya muziki wa Singeli, na ulikuwa unajiuliza kwamba nikikwambia leo nenda kupiga story na Kicheko Mtata unajiuliza machoni mwako, kichwani mwako, masikioni mwako unaenda kusikia nini, kutazama nini? Leo Sleazy Tumeka midfield ya mtaa na kuletea Kicheko Mtata kwa ajili ya kujua ni namna gani ambavyo muziki wa Singeli yeye anauelewa. Unaweza kuwa unauelewa wewe zaidi, lakini yeye ndio anao mzee. Mzee wangu, mambo vipi?
Boy, inakuwaje?
Kama kawa.
Safi mzee wangu.
Mzuka ni mwingi sana.
Mzuka ni mwingi.
Kwa haraka haraka mimi na imani hakuna ambaye hakutambui. Kuna lolote la kuweza kumwambia kwamba eti mimi ndo fulani?
Kwa ambao wamekuja wajaifahamu hiyo game. Kicheko Mtata the President, Rais wa Uswazi aka Masawe Mtata the Building Change, toto la Kichaga, fumo la baukungu fulumu fulu kunguve. Niite Sanjidatu wa Kichina, roho ya Mwenyezi Mungu, mpambe wa Yesu Kristo, risasi moja iliyobaki.
Oa, ni risasi moja iliyobaki, au sio bwana? Tunapiga story sana, lakini unaweza kujiuliza kwamba Kijiwe Namba kwa nini leo tumesiti mimi na yeye tu, kwa sababu machizi na nini vitu kama hivyo. Tumeamua tufanye hivi, utofauti fulani unahitajika, au sio bana? Na hii ndio time ya kwenda kuifungua mchape, kama alivyojitambulisha kwamba yeye ndo mpambe wa Yesu, vitu kama hivyo, risasi moja iliyobaki, au sio bwana? Eh bana, tuzetu show break, alafu tukirudi ndio kukamua mchape, baada ya mchape kabali, baada ya kabali Tatu za Uswazi. Na leo mikononi mwake ndio ipo Tatu za Uswazi, baada ya hapo ni ushubwada. Tutakuja kujua ni mambo mengi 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 lakini noma noma kuhusiana na game ya muziki wa Singeli, kwa sababu yeye kawaleta watu wengi sana kwenye muziki huo. Tuenzetu break. Baada kutoka pumziko fupi la kuvuta upepo na nini vitu kama hivyo, tumerudi tena kupiga story na mwanetu Kicheko Mtata, na kama ninavyokuambia kwamba hii ni mchape, au sio? Tunaanza kuchapa hapa swali. Kicheko Mtata, tunaanzia hapa ambapo tunaamini game ndio ilipo sasa. Hatuwezi kurudi nyuma, tutakuja kurudi baadaye tukija kwenye kabali. Kwa hapa ilipo game sasa hivi, wewe kama ulikuwepo pale since Singeli inaanza, unaweza kaizungumziaje kwa ufupi?
Kwanza nitoe pongezi kwa vijana ambao tuliwatengeneza kipindi chote. Nadhani walikuwa almost kama 11 hivi. Yeah. Baadhi yao kuna wengine waliishia njiani, lakini kwenye asilimia 100, asilimia 80 ndio hawa ambao wamebaki wanapeperusha bendera. Hicho ndo kitu cha kwanza cha kujivunia kwa game ilipofikia. Cha pili, kwenye show zao na sisi tupo. Manake tulipambana kuhakikisha kwamba ladha ya mziki uwe tofauti. Namaanisha Bongo Flava, kupigana kuhakikisha kwenye Bongo Flava Singeli ipo. Na watu wanafahamu wana neno Singeli. Hii inaitwa Uswazi Music kama wao wanavyoita Bongo Flava, ambaye ndani yake kuna R&B, sijui hip hop, Bongo Flava yenyewe. So Singeli iko ndani ya Uswazi Music, ndio tulivyo introduce. Sijui kama unaelewa. Kwa hiyo Singeli Ikafanya vizuri, ambaye ndani ya Uswazi Music kuna Singeli, kuna Mnanda, kuna Mchiriku, kuna ngoma za makabila, sijui kuna Mdumange, kuna mabaikoko yale asili, lakini mmoja ndio umechipuka sana ambayo ni Singeli. Kuhakikisha kwamba sasa hivi hakuna tamasha unaweza kulifanya Tanzania mkapiga Bongo Flava wenyewe. Hebu pumzishe kidogo.
Hiyo ngumu.
Yani haiwezekani. Kwa hiyo hilo ni jambo la kumshukuru Mungu. Hatua inayofuata ambayo mipango tutaifanya kuhakikisha kwamba redio zote na TV zote zina support huu muziki. Hilo ndio kitu ambacho tunapigana kutaka kufikia huko.
Tukitazama baadhi ya wasanii wengi wa muziki wa Singeli ambao walikuwa ndani ya music, si ndio? Music Uswazi Music. Lakini pia humo humo tukitaka kujikumbusha, tumezungumzia Mchiriku, umezungumzia Mnanda hapa, lakini pia na Segere humo humo iko ndani ya Uswazi Music. Ni kwa nini hii muziki mingine sasa imeshindikana kupewa nguvu ya kuonekana pale, Singeli ikaonekana zaidi? Na bado tunaamini wapo wakina Ndiga, wakina nani wapo huko chini wanafanya bado muziki.
Ni sawasawa kuniuliza kwa nini Bongo Flava iko juu kuliko hip hop. Wale watoto waliamua kubadilika, na sio kwamba kwa nini mnanda ubadiliki, ni aina ya mziki ulivyokuja, vile vigoma, aina ya upigaji, speed ya mziki, uchangamfu wa mziki, mdadi, mizuka, ile ndio ilifanya vibe la mziki wa Singeli kuwa kubwa. Sio kwamba huu miziki mingine ipo na watu wanafanya, isipokuwa support imekuwa ndogo kwa sababu ya hali halisi ilivyo. Hii vita ni kubwa, ni vita ambayo tunapigana na watu wenye fedha nyingi. Kwa hiyo ukiuangalia mziki wetu, wadau ni wachache. Kwa hiyo bado tunahitaji wadau, bado tunahitaji nguvu.
Unapozungumzia muziki wa Singeli kunazungumza vijana wengi na wengine ambao walikuwepo. Sasa hivi sasa kuna vijana wengi wanafanya muziki wa Singeli. Ukija kwenye playlist ya Kicheko Mtata, wakina nani ambao wana click sana kwenye playlist ya Kicheko Mtata ambao sasa hivi wanafanya vizuri kwa upande wako?
Wanaofanya vizuri wapo ni wale wale. Kuna watoto wako wazuri, lakini kupewa sikio kusikiliza. Kuna mtoto anaitwa Dakota, umeelewa vizuri? Kuna BM, kuna watoto wazuri wapo, lakini wale ambao wamepewa dhamana sasa ya kufanya hivyo vitu, sisi tushakuwa watu wazima na bado tupo kwenye game, umeelewa? Kwa sababu game tuliichora, tunaifahamu. Wale wote tuliowatengeneza waliopita mikononi mwangu wote, kasoro Msagasumu. Lakini ambaye unayemuona wewe anawika alishapita hapa mikononi mwangu. Ili kitu kila watu wanafahamu hilo. Na hata mmoja mmoja ukimfuata, na hao wote unawaona, kuna mtu alikuwa nyuma aliwezesha hao wote kuhakikisha kwamba wanafanikiwa. Nikwambia muziki wa Singeli ni muziki ambao una story ndefu sana.
Umemtaja Dakota, lakini pia Dakota ndo msanii ambaye ana ulalamishi mwingi sana wa kuibiwa nyimbo, na mmoja wa wasanii ambao wewe uliweka kwenye ramani na ndo huyo huyo msanii ambaye naye ana chop sana muziki wa Dakota pale. Kitu gani ambacho kinakufanya unamwamini sana Dakota na yule mwingine ambaye yuko pale sasa hivi tu anazungusha zungusha tu wenyewe anasema mtaani huko?
Mimi wote nawaamini, ila Dakota anaandika. Na ndio maana hata ukiangalia ukimsikiliza Dakota kama unamsikiliza Bwax hivi. Sijui ushanielewa. Kwa hiyo ni uandishi na jinsi gani unaunda maneno yako na melody yako. Tukizingatia uandishi, huu mziki ndio unatakiwa uwe mziki wa Tanzania. Sawa, nasikia wanakaa vikao kwa ajili ya kuhakikisha tunapata mdundo. Tutakwenda, tutarudi, tutatafuta mdundo, lakini mdundo wa biashara Tanzania ni mziki mmoja tu. Tungeblaze Singeli ndio ikawa tamaduni ya mziki wetu. Sijui umeelewa, ambao unapitika staili nyingi, hip hop unapita, kitaka chochote unakifanya kwenye mziki wa Singeli.
Kwenye wasanii hao hao ambao umefanya nao kazi, tukimzungumzia kama msanii Majidi Migoma, alitakiwa ndo awe msanii pia na mwenyewe awepo pale, lakini amekuwa kama ndo legend underrated, wenyewe wanasema ni kwamba ndo tayari yupo, lakini hatumsikii, hatumuoni. Inakuwaje kwa wewe ukitazama na watu wasanii ambao ulifanya nao kazi wako pale, unamwona yeye ndo peke yake yuko kule chini, unafikiri wapi anakwama?
Sio peke yake, uwekezaji pia, upiganaji wa maisha. Unajua kipindi kile kuna mtu alitoa pesa, umeelewa? Kuna mtu alitoa pesa kwa ile timu yote ile, Majidi, Vairasi, kuna dogo moja anatokea Goba, Miduku,
Miduku,
alikuwa Bwaksi, alikuwa Dula Makabila,
Sholo Mwamba,
alikuwa Sholo Mwamba, alikuwa Manifongo. Umeona hiyo listi?
watu kama 7 hivi,
Wao ni kama 10.
10, yes.
Umeelewa? Hao watu 10, watu wote hao kipindi kile walikuwa hawana stress, kwa sababu tulipata pesa ya kulipa kodi hao watu wote, almost zaidi ya milioni 10 watu waliinvest hapo. Kuna mtu alitoa hiyo pesa na mimi niliisimamia kuhakikisha kwamba wale wote wanapangiwa. Kwa hiyo walikuwa hawana stress, wakawa wanapanda majukwaa makubwa, tunautangaza mziki. Na ndio pale watu walipokuja kuona, oh, this guy, huyu jamaa anapambana. Lakini watu walikaa chini wakafuta matusi, wakapigana, wakahakikisha kwamba wanauweka huu mziki kwenye ramani. Kwa hiyo waliobahatika kuchukua huo mziki kwa kuutoa kwenye ramani walikuwa ni EFM. Ndio waliuchukua ule kwenye ile ramani. Nikakaa pale kama msimamizi na muongozaji. Kwa nilisimamia Singeli kuhakikisha kwamba inafika hapa ilipo, na nilifanya kazi usiku na mchana, na ndio nikaifikisha hapo ilipo. Kwa kipindi kile, ule mwaka wa 2016 17 ndipo wasanii walipokuwa wana moto, kwa sababu ule mwaka ulikuwa ni mwaka ambao hawana stress pa kukaa, vihela vya kula at least vinafanya nini, vinapatikana. Baada ya kufika hatua kwamba wamekuwa wakubwa, wana uwezo wa kujitegemea. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu, walivyomaliza mikataba ya ile nyumba waliweza kujipambania. Kila mmoja alipambania mwenyewe kulipa kodi. Kwa hiyo wao wenyewe wanajua mchango niliokuwa nao na jinsi gani nimepambana. Kwa hiyo ni kuiomba tu serikali wawatazame hawa vijana, ama watutazame sisi. Kama mama yangu ananisikia na wizara pia inasikia, kama wana uwezo wa kupiga Bongo Flava vipindi vya redio zote, kwa nini isitengenezwe programu ya kila redio kukawa kuna nafasi ya kupiga tamaduni ya mziki? Waziri, Tanzania ya kwetu sasa hivi inabidi tuongee kwa amani tu, kwa upendo. Ukitumia nguvu, kuna watu wana nguvu kuliko wewe. Ni hekima tu kukaa chini. Mimi kama rais wa mziki wa Uswazi niliyepambana, niliyepewa dhamana, mmoja mmoja ukikutana naye muulize, Kicheko wakati unaanza safari yako alihusika kuhusika? Nimekwambia Kasolo Msagasumu, tunaomba redio zipige huu mziki. Kuna watoto wengi sana. Sikuja na document, siku tukikaa nitakuonyesha watoto zaidi ya 290. Hivi unajua kuna watoto zaidi ya 400 wanafanya huu mziki, wako mtaani. Ndio unakuta wengine tunazawa, tunaambiwa panya road sijui. Mungu aokoe hichi kizazi. Tunaiomba serikali iangalie huu mziki. Huu mziki umetengeneza ajira kwa watu wengi. Brother, naumia.
Sei nini? Hii Singeli nini?
Hii Singeli arifu, lakini kuna watoto wengi sana wana matumaini mengi sana, lakini vyombo vinavyopiga ni vichache. Playlist hazitoshi kusikiliza hawa wote. Sijui umenielewa? Kipindi labda cha masaa mawili kuna watoto 400. Sijui wana ndoto, wengine wamekimbia shule bro, mimi nawafahamu. Na watoto wengi sana mtaani nawajua wanaimba.
Wanapigana mastudio, wanakesha bro. Ngoma hazisikiki. Mimi nilikuwa sichagui ngoma, ndio maana nilitoa watu wengi.
Yes bana, kama nilivyokuambia kwamba hii ni Mchape au sio bana, lakini niko na mwanangu Kicheko Mtata, rais wa Uswazi.
Risasi moko iliyobaki.
Kuna wana wako chini huko tukutana nao kila siku wanalia, oh, bro tutafutie bwana management. Lakini management sasa hivi pia na wenyewe wasanii walio ndani ya management wanalia machozi ambayo yanatoka ndani ya moyo. Hela zao hazipatikani. Unawaambia nini wale ambao wanahitaji management?
Bana, kwa mziki wetu nguvu ya uwekezaji bado sio kubwa. Unakuta kijana anajishika, anamtafuta meneja mwanae, anapambana naye. Sijui kama unanielewa. Management kubwa ndio sema ningekuja na nilikuwa nimetokea sehemu, ningekuonyesha faili kwamba mimi nilikuwa na watu na nilikodi nyumba kabisa hapo Mwananyamala, nyumba nzima kwa ajili ya kumanage wasanii. Ni wengi, mimi nachukua tu nikiamini kesho yao, kwa sababu hawana kimbilio. Umeelewa vizuri? Mimi mpaka sasa hivi bado sio kwamba na kumanage kukufanyia na kuweka kwenye platform ngoma zako, nazichukua na hakikisha napeleka sehemu husika, zikienda sawa, kwa sababu nguvu yangu na watu waliokuwa juu wana nguvu sana. Sijui kama unanielewa, ila kuna vijana wengi na kama wananisikia mimi napokea nyimbo, nahitaji sana nyimbo kwa sababu nina stoku, mimi naweza kusema yani sijui nina external zaidi ya 3 au 4 bro. Nina ngoma ambayo kuna watu hawana redio na ni kali, naletewa. Ngoja dakika moja. Ngoja yani kuna kitu nataka, yani kuna watu wanafanya mziki ambao unaweza ukasikiliza ukajua bane, mbona ngoma hizi ni kali? Mizigo ni ya kwenda, lakini mwisho wa siku unakuta ngoma haziendi, ni ngoma kali. Kwa mimi huwaga nachukua inapopatikana nafasi, na ndio maana popote ninapokanyaga Kicheko hii na Mungu ni shahidi na Watanzania, mi popote ninapoingia lazima hiyo sehemu inyanyuke, alafu nitakalisha sehemu zote. Ukija sijui Tegeta, sijui ukija Mbagala, almost nilikuwa na vijana zaidi ya ile Uswazi music, ile nguvu iliyopushi mziki, tulikuwa 25,000 watu 25 ambao tuliwajaza uwanja huu mpaka tulizuiwa, walifika 30,000 wafuasi ambao Kicheko walisimama na mimi. Wasanii walikuwa wako 476. Unaweza amini wasanii wa Singeli wako 476
Tanzania ni kubwa, lazima wawepo wao.
Tanzania. Niliokuwa nao mimi mpaka namba za simu wako 280 na kitu. Ndio ujue kwamba mimi situpagi mtu. Mimi naweza nikapokea simu, tumekaa hapa na mute, kwa siku naweza nikapokea simu zaidi hata 100. Sikio ni manyimbo, uko wapi, unaendeleaje, mbishe zikoje. Lakini mimi niko kwenye ulimwengu ambao napambana. Siwezi kuongea sana brother, inauma.
Oya wanangu, hii ilikuwa ni Mchape ya TBC2 kupitia Kijiwe Namba, au sio bana? Tuanze tu break fupi, tukirudi tunakuja kufunga, tumeshafunga tunakuja kuifungua kabari, au sio bana? Time hii hapa hii, nimwambie mwanangu sasa tunapofunga tuanze tu break, abless hata jimbo moja ambalo la Singeli analolikubali yeye, ili tuanze tu tukalitazame na kuona kwamba ni namna gani ambavyo mziki wa Singeli umefika na wapi ulipotoka. Tuambie chupa ambalo wewe kwa sasa hivi unaweza kwenda nalo break, tukapumzike nalo, tu enjoy.
Chupa. Kiukweli katika watoto wangu ambaye na sio kwamba wote siwakubali, nawapenda kwa sababu nimepambana nao, wanajua love yangu kwao, ila waende wamwangalie Sholo Mwamba.
Tunahitaji vitu kama hivi. Yule jamaa wa One Star, Sholo the Rock.
Bana, tukaangalie twende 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 tukatambike mizimu.
Twende twende tukatambike mizimu.
Alo we, alo tena, nipe tena, oi baba. Selector. Naomba Mungu mashetani wasiwapande, naomba Mungu mashetani wasiwapande, umo umo. Naomba Mungu mashetani asiwapande, naomba Mungu mashetani asiwapande. Basi tena Makata amepanda, Subiani kapanda, Kinyamkela amepanda, mizimu yo. Makata amepanda, Subiani kapanda, Kinyamkela kapanda, mizimu yo. Odi odi mizimu, upande wa kiumeni, upande wa kikeni, mimi mwanenu nimekuja kwenu, mana vizazi vya sasa mmevipalana, wadada wa sasa wanasagana wanaume kwa wanaume, wanaoana, wafanya biashara wanalogana, wamepoteza imani, wanalogana, dunia inapanda chati kwa kutukuza unyama.
Twende twende tukatambike mizimu. Twende twende tukatambike mizimu.
Bana, tumetoka kutazama mizimu ya kwake Sholo Mwamba featuring One Star, no kazi ambayo mshikaji kampa ukinara mkubwa sana kwenye tuzo za 2021. Yeah, vitu kama hivyo. Lakini wewe umelionaje hilo chupa? Lakini pia je, Sholo Mwamba anakizi vigezo vya kuwa katika hizo level? Sisi tunaamini kwamba yuko katika hizo njia. Mwanetu tumebless hilo chupa. Sholo Mwamba ni mmoja ya artist ambao sasa hivi wanafanya vizuri na wamekuja na back to back baada ya kuchukua tuzo tu. Umeona? Ameachia vibuli, ameachia single Twister, yupo na mzee mwenyewe pale AY, mzee wa commercial. Mzungumzie kidogo sasa mwanetu
Hiyo nani Sholo.
Sholo.
Sholo Mwamba tangia nafahamiana naye ni mtu ambaye hataki afananishwe na mtu. Ni mtoto mmoja mbunifu sana. Kwanza mazoea, yani kumkariri Sholo Mwamba leo anakuja hivi ni kitu ambacho nilikiona muda mrefu, na utagundua, waangalie wasanii wote wa Singeli, utagundua yuko peke yake. Sijui kama unanielewa hiki ninachokwambia. Hayo ndio maisha yake. Usije ukajua ukakaa ukasema eti utamzoea Sholo Mwamba, utamclaim Sholo Mwamba, utamuona vile alivyo. Leo anaweza akaja hivi, kesho hutoamini atakachokifanya. Kesho kuta hutoamini kesho umeona sauti nilivyo, yani ndivyo alivyo. Na atabaki kuwa king. Yule dogo mimi namkubali.
Hapo hapo umesema atabaki kuwa king. Kwa hiyo unamvisha taji la ufalme wa muziki wa Singeli sasa. Msaga tumwache rais wa Uswazi, yeye ndo awe mfalme sasa wa muziki wa Singeli. Maana kuna watu wanajipachika, wanajipachika, wanajipachika. Wewe risasi moja iliyobaki, wewe ndio unajua muziki wa Singeli, tunamvalisha utaji.
Kuwa na namba nyingi sio king. Kuwa na namba, na huyu anayejiita king ni mwanangu. Kati ya watu ambao katika hili kundi watu ambao walikuwa hawamuhitaji hata huyo dogo kuwepo alikuwa ni yeye. Yani ile timu kuna watu walikuwa hawaamini Dulla Makabila. Alikuwa na ngoma hii wakati tunaipambania. Naye ni moja kati ya wale watu ambao walipata nafasi ya pesa ya kupangiwa. Umeelewa? Lakini mimi nilisema hapana. Mimi leo mziki wa Singeli unanifanya silipi kodi mzee. Na kuna sehemu nachukua kodi. Huu mziki wa Singeli ndio maana na uheshimu na ndio ulioniweka hapa nilipo mpaka sasa. Kwa hiyo Sholo Mwamba kwa upande wangu ndio mtu ambaye
Fongo alichukua kama uchungu fulani hivi kukosa zile tuzo. Na alikuwa akipigiwa simu akamwambia mimi sitaki kuongelea swala za tuzo. Wewe unazungumziaje hiyo?
mimi hilo hapana. Wewe unataka kunigombanisha na watoto wangu, hapana. Hilo mimi.
Ah, kicheko
Oya, hao wote ni wanangu. Na wote walikaa sehemu moja Kunduchi. Kwa hiyo hao mimi hapana. Hiyo vita kama wana ugomvi hawana ugomvi mimi sifahamu. Lakini umenisoma vizuri.
Uko watoto wa Sarajevo, uko watoto wa Libya.
Hiyo 2016 2017 ilikuwa sio poa.
Majanga uko wapi uko?
Oya baba.
Bagamoyo.
Oya nakwambiaje, kilikuwa kinanuka. Kilikuwa kinatifuka babu, ilikuwa sema acha mwanangu. Nakumbuka mbali sana.
Mungu ibariki Tanzania, Mungu.
Uko mbali ambapo unakumbuka, lakini huko huko ambapo umetoka mziki ulikuwa unaitwa mziki wa kiuni. Sasa hivi vijana wanakwea mapipa kama wanavyosema, wanapanda meli, wana majumba makali, wana magari. Wewe wakati ule unaitwa mziki wa kiuni na wewe ndio ulikuwa umesimama kuustendia. Ilikuwa nakuchukuaje sana moyoni?
Bwana, ndio kitu ambacho kwanza ilikuwa mpaka kufika hapa ndio swala ambalo linatuumiza kichwa, lilipotoka na hapa lilipofika. Japo kwenye 100% tumefanikiwa, 50% tumekula, bado 50 kuaminisha watu. Na wakati naitafuta hiyo 50 ya kuaminisha watu, nakumbuka 2016 wakati tuna management tunapambana kuhusu na Professor J. Mwenyezi Mungu aendelee kumpa nguvu kaka yangu popote ulipo, na usisahau kumtagi. Aliniuliza hivi kweli, wakati nakumbuka tulikuwa tupo, Professor J ana shule mitaa ya Leaders, umeelewa vizuri, hiyo ilikuwa iko na mke wake. Anasikia akaniambia, Kicheko, hii rafiki yangu, hii mziki wenu kweli haitonipoteza kabisa hii. Nikamwambia kaka, hata wewe wakati unaanza walikuwa wanakwambia huu mziki ni wa kiuni. Akachangia pale kidogo shemeji, tuko na Professor J pale. Nakumbuka baada ya mazungumzo yale tulipambana sana. Baada ya hapo tukakutana kwa ajili ya kuchora script. Mimi, Mesen Selector, Traveler na Professor J kwake pale kwenye ile shule, ilikuwa ni weekend. Tukapambana. Akasema ngoja kwanza hii ramani tulioichora sawa tushuti, lakini huku studio kuhakikisha kwamba kaka anaingiza. Ilikuwa ni usiku, alikuja na mtoto wake yule wa kike mdogo yule pale kwa Mesen. Alikuja mida ya saa 6. Ile ngoma imefanyika usiku mpaka alfajiri saa 10. Ile ngoma ndio inaisha. Na ndio ile, kama unakumbuka, kuna maneno aliongea, jamani chukueni mapanga, shusheni mapanga wekeni.
Shoni mapanga kile chini
Ile ilikuwa ni kwamba huu mziki sio mziki wa kiuni.
wa kiuni.
Ile video ikitoka hapa ipigwe. Yale mapanga tuliyakusanya, ile tuliifanya hapa uwanja afisi. Profesa alikuja na yale mabenzi na yale mabouncer. Kicheko kweli tunavyokuambia kaka Travela na tufanye profesa. Haya mengine tumwachie, lakini hii tunatoboa, watatuamini. Uweze amini Mwenyezi Mungu na kuomba endelea kumpa nguvu profesa. Yule brother alipiga vesi moja ya hatari, yule jamani mbaya.
Wametulinga kutoka geto mpaka mjengoni, inawezekana, kazi kazi. Au
Ile ngoma inaingizwa yote, niko mpaka video nimekonda kicheko, niko kama itafute hiyo picha, yuko profesa kavaa suti, Sholo yuko pembeni hapa. Oya, nimekwisha 2016 napambana kuhakikisha kwamba ramani ya huu mziki inakaa baada ya kuona Tanzania tuna kitu. Mimi nilikiona hichi kitu muda. Nashukuru Mungu leo hata nikidondoka heshima yangu ipo, kwamba kaka mkubwa alipambana na bado ninapambana. Sijui umenielewa. Profesa akakubali, ndio tukaielimisha jamii kwamba inawezekana. Safari pale ndio aliyotuanzishia Profesa J. Watu wakaanza kutega sikio, watu wakaanza kufuatilia. Ila nalia sana na uandishi. Uandishi, tuzidishe kuandika uandishi mzuri wenye maudhui ambayo yatatufanya tuendelee kusikilizwa. Naweza sema hiki ndio kinaweza kuwa kinachangia kukosa kupata kusikilizwa kwenye redio zingine ambazo zina watu.
Tushike hapo mwanangu. Eh bwana, Mukasa, kama unanitazama na unanisikia hapo ulipo bwana, tuwekee kwanza verse moja ya Prof Jeezy, au sio bwana? Tuitazame kidogo na mwanangu Kicheko Mtata, lakini pia Watanzania na wenyewe waweze kuiona na kujua tunakizungumza nini, kwa sababu yeye pia ndo alisimamisha pale akasema jamani, Uswazi kung'ae, Uswazi kuwe clean, kusafishwe, michongo iende, au sio bana? Lakini vitu kama hivyo Mungu pia amsimamie huko alipo, apate nguvu, apate afya, vitu kama hivyo. Tunaamini yeye ndo alisimamia muziki wetu wa Singeli. Mukase, hebu tuwekee kwanza hapo super editor baba Abi.
Kazi, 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 kazi. We mzee wa kazi.
Tunaupeleka muziki wa Singeli kwenda international. Acha kubeba mapanga majita, sema mapanga no. Ngoma hizi ndo Zetu ngoma za Swazi, unaweza kucheza kiduku mdundiko, usimwage radhi. Saka hela, saka saka mapene, kitaeleweka. Nishai kupiga mizinga maskani, dogo utachekwa. Ninapokuletea ujumbe huu, nia yangu nataka nawe ufanikiwe. Haba na haba ujaza kibaba, juhudi ufanya ndoto iwe.
Vipi mzee wa kazi meseni, acha kuzima mziki, weka tucheze singeli balia.
Yes, bado tunataka kuitazama chupa ilo hapo, lakini ni verse ambayo alifanya Prof Jeezy, lakini kama hivi tunavyojua kwamba mzee wetu bwana, mimi namuita ankali, watoto wa miaka 2000 2000 si mtamuitaje bwana, mimi namuita mjomba. Bro yeye hapa ni ndugu yake pia wa karibu, tunaweza kuwa wadamu kwa sababu vile ambavyo waliishi. Tumeangalia ile wapo verse, unazungumzia vijana kwenye uandishi wao. Hiyo ndio shida ambayo tuko nao sasa hivi katika kizazi hiki cha muziki huu. Wasipoandika lugha tofauti basi wataimba content za watoto wa kike. Hebu tuzungumze humo. Tunazungumzaje hapo?
Mziki unaweza ukafanywa vitu vingi. Ndio maana nikakutolea mfano hii nyimbo ya hapa inasema tujuane tabia. Tusije tukagombana kwa sababu ya tabia zetu. Tukae chini tujuane tabia. Wewe unasemaje hii hata chombo chenu kitapiga? Kwamba tukiandika vizuri tukaelimisha jamii. Kuna matatizo mengi. Watu wanasema unaweza ukainga huko usitoke. Sawa, hayo hayo mapenzi tunayaandikaje? Umeona MC Bala ile ngoma yake ya
Uja.
umenelewa vizuri? Kuna kitu gani kikubwa pale katumia? Kuna kitu cha ajabu kakiandika pale? Kuna tusi lolote kaweka? Tumchukue labda ile Dulla Makabila, yale makabila. Kuna kitu kibaya pale ali. Kwa hiyo inawezekana. Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo inawezekana. Lakini ndio tupo kwenye utandawazi huo. Kwa hiyo ili na sisi tukimbilie kwa wenzetu hawa, tuje kuandika hizo ngoma tukishakuwa wakubwa sana kama wenzetu. Umeona sasa hivi mtu anaachia ngoma yoyote tu, maneno yoyote, ndio anataka kusikiliza. Lakini tukaze, tukikaza kwenye uandishi, melody ikawa nzuri, mtu akasikiliza. Unajua kuna mtu anaweza akakaa akatamani hata kusogeza labda mbele lile neno lilivyokuwa na ukakasi. Yule Miki aliyekuja alisema akipata pesa atanunua sabufa. Si umesikia ile ngoma ile? Kuna kitu gani pale chochote kikali kakiandika? Kuna mziki mzuri sana huku chini ambao ukipewa nafasi, na mimi huwa na tabia ya kuambia bwana, hii ngoma ni kali, lakini weka kitu fulani. Hata nikishindwa kukuambia hivyo bwana, hili kali sana, we bado unatafuta kutoka. Hebu tengeneza hivi ambapo hata mtu akisikiliza wakae watusikilize. Hilo ndio jambo la msingi. Tuandike nidhamu, kuheshimu kipato ambacho tunakipata.
Watu wanafanya chupa kali siku hizi, lakini kwenye hizo hizo chupa tunaangalia wanapishana sana quality. Quality.
Msiba huo. We mtoto unatafutia balaa. Fedha ndugu yangu, fedha. Na hata hao ambao wanazo bado hawajafika ile sehemu ambayo wanatakiwa wafike. Kwa sababu gani nasema hivyo? Investment yetu ni ndogo. Kwa mfano, hao ambao wana dhamana kubwa, ukiangalia wanafanya na madirector, unaweza kuta kweli wakubwa, lakini bajeti yao inaendana na kile walichokitoa. Lakini uniambie bajeti ya video ya milioni 10, nadhani ifike mahara pia niombe, narudi pia kwenye serikali. Umeona kuna Tanzania House of Talent, si ndio? Kwa nini kusiwe na chuo cha mziki wa kitamaduni ambaye mule ndani watu waje kujifunza kacha ya mziki wa singeli, unavyotengenezwa, unavyopigwa, jinsi ya kujifunza kuimba vizuri. Kuwe na studio ya mziki wa mnanda, tuendelee kutangaza. Kuwe na sisi kuna U H hivyo Uswazi House of Talent. Ndio unasema uwekezaji tu, ili kuokoa hivi vizazi, kwa sababu hawa watoto pia na hao wana wazazi.
Nao wazazi wao wanahitaji mafanikio. Kuna litoto limekataa shule, mwanangu, linataka kuimba singeli. Mzee anaona tayari hapa nishapoteza.
Anaenda kuwa muuni huyo.
Linakwenda kudata ili litakwenda kuvuta mibange huko, linakwenda tunaonekana mziki wa kiuni. Sasa tunafanyeje? Lakini leo hii serikali, na hiki ni chombo chetu jamani. Leo hii hapa tukiwa tuna Uswazi House of Talent, kwamba hapa ndiyo sehemu ya kujifunza sasa maadili ya mziki mzuri tusiupoteze, uonekana ni wa kiuni tu. Mama yetu anaupenda. Dulla Makabila sasa hivi hadi kajibadilisha jina sijui. Umeelewa vipi?
Toto la mama.
Anajiita toto la mama. Mama anatikisa hata kichwa. Basi mama wakati anatikisa hiki, naombeni mtafute hata klipu mumtagi na mama. Tunaomba na sisi tupate Uswazi House of Talent. Ndio maana nakwambia huu mziki una vitu vingi sana brother. Una majaribu mengi sana. Huku nyuma kuna kapeti kubwa sana ambayo wewe huwezi kuijua na siwezi kuizungumza hapa kwenye chombo cha habari. Sijui kama unanielewa vizuri.
Asa Chalina kuelewa vizuri hapo.
Elewa, lakini naomba nikwambie, mimi ndiyo nimepigana na huu mziki nikiwa na timu yangu iliyoniamini. Umenielewa vizuri? Usingewaona kwenye majukwaa makubwa wewe au wasanii wote. Naomba kama una ile picha uwaonyeshe. Sijui umenielewa, nikiwa na kundi wakati tunapambana. Kwa hiyo tunaishiwa nguvu kwa sababu nguvu ni ndogo. Umeelewa? Ndio ningekuja na ile karatasi ndio ungeona wanamuziki wa singeli wako wengi kiasi gani ambao wanaishia mtaani, lakini tungepata sehemu ya kuwaweka. Brother, naomba hii interview wizara, uiwatagi watu wote ambao unahisi wanaweza wakaiona hii kitu, ili huu mziki wa Uswahilini ambao tunaita Uswazi Music Flavor, hiyo ndio logo ambaye ndani yake nilisema mnanda, masegere yanaingia humo ndani.
Kuna singeli, mchiriku,
Sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo ili udumu, tuutengenezee miundombinu, tuwapatie chuo chao. Tunavyosema mziki wa Kitanzania halafu hatuna ofisi.
tunaongopa.
Umeelewa vizuri? Sasa mziki wetu hata atapokuja wageni kwamba this is culture, tamaduni yetu ya mziki wa Kitanzania tunamwekea pale, anakuja anakuta vyombo vya mziki wa mnanda, atakuta vijana, vijana hebu pigeni. Tutawaambia wale wazungu, huu unaitwa mnanda, no singeli, kwa sababu si House of Talent. Kwa hiyo Uswazi of Talent mule ndani kutakuwa kuna kila aina ya vyombo vinavyopiga mziki fulani. Sijui umeelewa. Huu ni mziki wa mchiriku, vyombo vyake hivi unapigwaje? Wanakuja watu wa mchiriku wanapiga. Hii singeli inatengenezwa vipi? Inatengenezwa hivi na watu wanajifunza hivi, unapigwa hivi. Wakifanya hichi kitu Tanzania tukashikamana. We babu, hii inayokuambia Uswazi Music Flavor, hii singeli, wakikunjua roho na mioyo, hakuna mziki, sio Freemason. Samahani kutumia hili jina, wanasemaga ni mziki wa kichawi huku chini. Yaani ni kama mziki wa kifrimaso. Hata akipanda mtu ambaye hajulikani. Umeona ule uchizi? Taifa letu linatakiwa mataifa mengine waone ule ukichaa wa kwenye stage.
Katika ngoma tatu za Uswazi unazozikubali wewe, ya kwanza tukaitazame na Tanzania naye aitazame.
Hey, mwanangu da. Bana, ngoma nyingi sasa nachagua ngoma gani ndugu yangu?
Tatu tu.
Ngoma nyingi ambazo nazikubali hawa watoto hapo kwenye video, ndio yale ninayokuambia kwamba sio kwamba wengine siwakubali, lakini unanipa shida. Nani sasa nimpelekee wani? Nilipenda ujaji wake. Pelekeni remix yake MC Balaa.
Na mtoto mbadi hapa. Na mchumba mbona utokei mama we, nishachoka kuchoreshana niambie. Na mchumba mbona utokei mama we, nishachoka kuchoreshana niambie. Mwenzako shafunga mpaka maviremba, mwenzako shapaka mpaka maungaunga, mwenzako shameza mpaka mavidonge, wesonogo Pashanunua mipakti nzima, kama nauli shakutumia, sambona mpaka sasa mchumba hujatokea. Ulitaka kijora nikakuzingatia, sambona simu nkipiga unanikatia, kipiga simu mda wote unasema fanya wai nitakuimbia sensema, na ukiwahi nitakupeleka kwa mama, sio utani nimekumisi sana mwenzako nimekumisi mamilo, usipokuja kwa Mungu nitaumia roho, nakupenda mimsela sio bisho, njoo basi mwenzako nimemisisho, si ulitaka hela wigi kakupa, hata kijora kwa Mobeto shalipa, si ulitaka kepe yai shagiza, hata kitenge kwa Wopa shalipa. Siku hizi mbona muongo mamilo, mda wote wanasema upo Kariakoo, punguza kujiangalia kwa kioo, njoo basi mwenzako nimemisisho.
Oho, we mwanangu njo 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 anjo ulione ili hapa ili hapa ili hapa ili anjo ulione. Acha baria jamani, haipendezi kuganda kama sanamu. Njoo kati nionyeshe mashamsham, haipendezi kuganda kama sanamu we. Njoo kati nionyeshe mashamsham. Wanangole mchezo wa kugandaganda vinanda mnaganda ha wa unaganda habari ya unaganda wole mchezo wa kugandaganda na China unaganda ha wa unaganda toto badi unaganda wole mchezo wa kugandaganda kimambo unaganda ha wa unaganda difaita unaganda. Acha baria jamani, kienda huku wanangu mtakuja kweli, kirudi huku wanangu mtarudi kweli, kienda huku wanangu mtakuja kweli, kirudi huku wanangu mtarudi kweli. Aya sasa minaenda huku, wote twende huku, minarudi huku, wote turudi huku, minaenda huku, wote twende huku, minarudi huku, wote turudi huku. Habari ndio hiyo jamani, mzuka ukipanda ili shati minavua, misiogopi mwanenu minavua, we mzuka ukipanda kijola yanavua, yaogopi udada anafunua, we mzuka ukipanda kofia yanavua, yaogopi mwanetu yanavua, we mzuka ukipanda huyu dada yanavua, yaogopi lodela yanavua, navua we. Habari ndio hiyo. Abara MC 26 kipaji anakiwa Kimambo Studio, anakiwa na mtoto Mbadi, anakubali sana wazee wa vinanda klasiki. Asho.
Na mdogo wangu pia na muda mwingi sijaonana naye, Virus demo ya Kimasai ile, sijui demo Kimasai. Mdogo wangu acha naye pia aende.
Alo, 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 alo. Ayapa hii, ayapa sauti ya mdudu mmoja, sauti ya vairasi, sauti ya baba yake na Salha. Moyo upate tulia, mimi nioe mke gani? Ona maana kila anayempata hawatulii nyumbani. Sema moyo upate tulia, mimi nioe mke gani? Ona maana kila anayempata hawatulii nyumbani. Wena sasa bora nioe Masai wanite baba yoyo. Ona kuliko penzi la zushi na nimechokwa nalo. Mimi bora nioe Masai wanite baba yoyo. Ona kuliko penzi la zushi na nimechokwa nalo. Sema shemeji zangu Masai yero subai. Nipe nogolo na nyagi na nipandishe morali. Shemeji zangu Masai yero subai. Nipe nogolo na nyagi na nipandishe morali. Wema la fimbo mkononi, ai lubega shingoni, ai kibuyu mkononi, mimi napendaga jamani. Wema la fimbo mkononi, ai lubega shingoni, ai kibuyu mkononi, mimi napendaga jamani. Wema la fimbo mkononi, ai lubega shingoni, ai kibuyu mkononi, mimi napendaga jamani. Wema la fimbo mkononi, ai lubega shingoni, ai kibuyu mkononi, mimi napendaga jamani. Walete.
Wena sasa bora nioe Masai wanite baba yoyo. Nioe Masai wanite baba yoyo. Ona kuliko penzi la zushi na nimechokwa nalo. Penzi la zushi na nimechokwa nalo. Mimi bora nioe Masai wanite baba yoyo. Nioe Masai wanite baba yoyo. Ona kuliko penzi la zushi na nimechokwa nalo. Penzi la zushi na nimechokwa nalo. Sema shemeji zangu Masai yelo subai. Ona Masai mimi yelo subai. Nipe ndogolo na nyagi na nipandishe mola. Nipe ndogolo na nyagi na nipandishe mola. Shemeji zangu Masai yelo subai. Ona Masai bwana yelo subai. Nipe ndogolo na nyagi na nipandishe mola. Ugolo na nyagi na nipandishe mola. Asikia elewi ananipenda mimi ameyapa tuwe pamoja mpaka kesho kaburini. Alivonichanganya mwingine sitamani kwake sisikira shewe wala la mwazini. Yale maabani uwe huyu wangu wa ubani. Kilichopendalo nyama mbichi ipokoni ya mama. Ipokoni ya nyama mbichi ipokoni ya ona ipokoni ya nyama mbichi ipokoni. Umeona akumtima madengo asisi hapa anikiwa na timu yangu wadudu atimu vairasi peku wa usolo we kubeja awasalimia wazee bichikache baba nas. Amenichanganya Masai nashindwa kusema. Moja moja wembesi ukamwone mama. Amenichanganya Masai na yake baba. Moja moja Masai ukamwone baba. Amenichanganya Masai nashindwa kusema. Moja moja wembesi ukamwone mama. Amenichanganya Masai na yake baba. Moja moja Masai ukamwone baba. Mwanangu pandisha moli yellow, bado moli yellow, tena moli yellow, sijaona moli ila la pandisha moli.
Jiwe la mwisho video ambayo ilitusumbua pia lakini tulifanya vizuri, Young Yuda.
Mazoea ndo niliyo nayo toka kwako, matumizi yamezidi uwezo nilonao. Washauri swa duka la genge, wao ni milombo. Mazoea nafanya nibonye niwe mdogo. Zile sehemu we used to go, leo nadangwa yani. Upweke lona unaingia mtegoni na kutumika kweli. Hayazoeleki ya maisha, kuishi peke yangu. Hayakwepeki ya maisha, kama usharibu.
Aiba, aiba.
Mazoea yananipa tabu, ningeweza ningefanya yangu. Mazoea yananipa tabu, ningeweza ningefanya yangu.
Weka. Mama, mapenzi pochi, mabuzi wengi mjini, mapenzi pochi, sikukuweka moyoni, mapenzi pochi, mabuzi wengi mjini, mapenzi pochi, sikukuweka moyoni, weka. Amimi mtoto au swazi mboga kumi sikuwezi, we unabana pua zangu ngumu nazijua, jaribu kunisahau, mapenzi yalikuwa kale.
Zile sehemu we used to go,
Aiba, aiba.
zile sehemu we used to go,
Aiba, aiba.
hayazoeleki ya maisha,
Mazoea hayo.
hayakwepeki ya maisha, kama usharibu.
Aiba.
Mazoea yananipa tabu, ningeweza ningefanya yangu.
Mazoea hayo. Mazoea hayo. Aiba.
Mazoea yananipa tabu, ningeweza ningefanya yangu.
Mazoea hayo. Leo unajuta tena mama. Sikilizaga hii hapa ni sauti ya Young Yuda mtoto wa Swazi Music Flavor. We DWI nakubali mwamba mdogo kicheko, weka mwamba.
Yes bana, hii ni time ya Ushubwada, tumemezana na tatu za Uswazi, Kabali, lakini Mchape ilikuwa mwanzoni kabisa. Huo ndo time ambayo tunaenda maliziani ule, yani mwishoni mwishoni. Wenyewe watu wa mpira wanakuambia mida ya jioni kabisa ndio hii hapa hii kumalizana nayo. Mzee wangu kwenye Ushubwada, kuna misemo gani ambayo wewe unaikubali ya Kiswazi au kuna changamoto gani ambazo zinatokea Uswazi unasema hizi changamoto noma tunatakiwa tuzirekebishe, au misemo hii hapa hii ni safi kabisa tunaendelea kuitumia ambayo vijana pia na sisi huko mtaani pia nao waendelee kutumia, hata washua wasione kwamba hii ni mieyusho.
Kuna misemo ambayo hayana ukakasi sana. Piga nyundo.
Piga nyundo.
Hiyo tunaika wapi hiyo mzee wangu hiyo?
Watoto wengi mpaka ishe.
Au sio? Bana, mwanetu anatuambia kwamba
Yaani hiyo si maneno ya mtaani, mpaka ishe hiyo.
mpaka iishe. Bana, hii ilikuwa ni kijiwe namba ya TBC2. By the way, waambie Tanzania unapatikana wapi, wapi, wapi na wapi?
Kwenye mitandao. Instagram Kicheko Mtata, TikTok Kicheko Mtata, YouTube Mazuzu Comedy TZ, kwa sababu tumerudi kwenye comedy. Mashabiki wangu na pia wote tumerudi kwenye comedy.
Bana, mwanetu hajakuwa mchoyo, ameweka bayana, au sio bwana, namba yake hiyo hapo. Wewe ambaye unataka kujua namna gani ambavyo unaweza kupenya. Huyu mshikaji, huyu bro amewatoa watu wengi sana kwenye game ya muziki wa Singeli ambayo ni ilikuwa Uswazi Music Flavor, au sio bana? Lakini pia mwanetu ametuambia tupige nyundo, yani mpaka aishi, au sio? Mcheki kwenye namba hiyo hapo, mcheki kwenye page zake za mitandao ya kijamii unakumbisha kinoma noma. Mimi naitwa Sleazy Tumeka, midfield ya mtaa, ukiniita mtu wa kawaida hujakosea. Lakini pia naenda kama Kilwa Prince kupitia TBC2 ya kijanja zaidi, na hii ilikuwa ni kijiwe namba. Usikose Jumamosi nyingine tena ambayo imemleta Kicheko Mtata, au sio? Mwambie mwanao bwana, ile time ndio iwapo, lakini naishia ishia. Jumanne tena marudio, Jumatano na Ijumaa pia marudio. Au sio bwana? Usikose, kaa na chini, check na sisi ili ujue namna gani ambavyo game la muziki wa Singeli limekuwa kubwa. Uswazi Music Flavor iko pale, watu wanapiga show India huko, watu wanaenda Dubai, wanapanda mandege, wanakula tu maugali mengi sana ambayo ukitokea pale pembeni unajua oh,